Au kampuni hii ya ulinzi lazima akupe chakula cha mchana, sawa? Kama hawezi kumpa chakula mfanyakazi wetu, hatuna haja naye.
Tumtaki.
Kwa huku tunakotoka, tunatoka na njaa, kweli si kweli? Au mabwana ameshatuweka hoi, tuko hoi bin tabani. Mtu anakuja anashinda na njaa tena kazini, mlinzi anakuja kulinda usiku hajala. Kwa nini asifanyie njama na majizi? Wakasema amempa dawa amelala, kumbe na yeye yuko kwenye njama, si ndio itakuwa hivyo?
Kweli
Hatutokubali. Kijana wetu kitu cha kwanza lazima apate mlo. Kwani huyu mfungwa huyu?
nataka mabadiliko.
Huyu sio mfungwa huyu. Kama huwezi kumpa chakula cha mchana au cha usiku au mwenye shifti ya usiku, hufai kumwajiri, funga kiwanda chako hapo.
Funge kiwanda chake.
Unataka kutumia watu wetu waumize, unataka watoto wetu wafe wakiwa na miaka midogo. Hatukubali.
Kweli baba.
Chama cha Ukombozi wa Umma hakitokubali. Tunaelewana jamani? Mimi nataka kuambia ndugu zangu, maisha ya nyumbani yanategemea uongozi wa baba, si ndio?
Kweli
Na baba kwa misingi hiyo katika nchi yetu ni viongozi wetu, si ndio?
baba ndo kichwa cha familia. Ndio.
Sasa kama baba mwenyewe betri yake haina chaji, hilo gari litawakaje?
Haiwaki baba.
Mabetri mabovu sio mabovu hayo, yapumzishwe asipumzishwe? Mabetri mabovu kweli jamani. Sisi, mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wapumzishwe asipumzishwe? Mikono juu, wapumzishwe, mikono juu. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma. Wakati wetu sisi tukiwa vijana wadogo, kabla ya ile taifisha taifisha, kulikuwa na Diriki pale anafanya kazi ya kuvua samaki, ana boti yake amechongesha ya chuma, boti ya chuma. Eh bwana, yule mshenzi alikuwa anavua ile bwana Mdiriki, akivua ile boti ikijaa na magari haya hizi kama ile pale, unaona ile kanta hii, magari kama 20 boti inajaza au 30. Samaki wanaliwa pale mjini, wanabaki, anapeleka Burundi, anapeleka Kasulu, anapeleka Mwanza, samaki boti hii
Moja.
bana. Yule boti baadaye Mzee Nyerere alikuja akataifisha vile vifaa, akageuza, akaanzisha DDC Kidodeco, akaanzisha sijui nini. Baba, mimi meneja bwana, unajua kujidai kwa wale majamaa, mimi meneja bwana, wewe mimi manager production, mimi operations manager. Eh bwana wewe, yale maboti yote yameliwa. Si kila kiwanda cha ufi pale kipo kimeliwa. Ile urafiki wamekula hawakula, mzigo umebebeshwa nani? Ninyi ndio mmebebeshwa mzigo. Tufanye kazi wa Tanzania. Chauma haitaki mtu mvivu.
Kabisa.
Chauma sasa wewe mvivu utavaaje suti nzuri? Utaipata? Utaambukia mtumba tu kwenda hapo. Na mtu anataka naye avae mpya vile vile, si ndio?
Kweli.
Maana huu mtumba ni baada ya kukosa, si ndio kweli?
Kweli baba.
Sasa mbona Ulaya mtumba hauzwi? Kuna nguo za sama, kuna nguo za wingi, si ndio?
Ndio.
Viatu vingine mwisho vinakuja huku vile vya wakati wa barafu, watu wanateleza navyo, mwingine anavaa vimempaka huku. Ah, hivi ni viatu vya barafu mwenzangu. Na afanye nini? Hakuna viatu mbadala, inabidi avae, na kwa sababu macho yake hajaona, hajatoka nje akaona, hii kitu kina matumizi. Mtatembea ninyi, ninyi hamta throw away bana, mtakwenda nje.
Safi.
Ndio, si mna kazi? Si mna kazi? Si una mahali pa nimekupa garantii, muda wako wa likizo si umefika? Utapewa package yako ukasafiri. Unataka tiketi kwenda wapi? Utasafiri. Ndio maana yake. Mbona wazungu wanakuja huku wanajiita watalii? Kwani wale sio watu kama nyie? Ni viongozi, mipango ya viongozi tu. Tunasema Chama cha Ukombozi wa Umma, wale ndugu zetu wa albino, ndugu zetu wa albino, kama tunaweza kutengeneza kambi za askari jeshi nchi nzima, tunashindwa kuwatengenezea mahali maalum wakawa na uhakika wa kuishi, na wakawa wanafanya kazi zao za kuchonga ile mijiti ya kutoa nyama, itauzwa haiuzwi? Ni mpango kabambi, sio mpango?